Baada ya Yakobo kumpa Yusufu ile koti lenye rangi nyingi, Bwana Yesu asifiwe, Yusufu akaanza kuota ndoto. Akaota ndoto ya kwanza, akawaambia ndugu zake. Akaota ndoto ya pili, ndio hii hapa ndoto. Nasema hivi, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Iko hivyo. Swali la kujiuliza, kwa nini nyota zilikuwa 11 wakati watoto wa Yakobo walikuwa 10 na ngapi? Alafu kulikuwa na jua na mwezi, wakati watoto wa Yakobo walikuwa 12. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia? Manake ni nini? Baba alikuwa anajua kwamba katika hiyo ndoto ni kwamba yeye jua na mkewe ambaye ni mwezi wataenda kumuinamia Yusufu. Lakini kwa nini nyota zikawa 11? Yusufu ndo alikuwa anaona hayo maono na akaziona nyota 11. Alivyoziona nyota 11 akaziona zikimuinamia, na mwezi na jua vyote kwa pamoja vikimuinamia. Maana yake ni nini? Maana yake Yusufu ile nyota aliyokuwa nayo ilikuwa inaangaza kuliko nyota zingine zote. Ndio maana nyota zote zilikuwa zikimuinamia. Baba yake alishampa koti lenye rangi nyingi, ndo Yusufu akaanza kuota ndoto. Manake ni nini? Manake alishapewa upako wa kuota nini? Ndoto. Lakini ukiangalia kwenye mstari utaona Yusufu alikuwa hawezi kutafsiri ndoto. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota? Ona hapo kitu anachosema. Je, mimi na mama yako. Alianza kuitafsiri ndoto ya Yusufu kabla Yusufu hajaanza kutafsiri ndoto. Kwa baba yake ndo aliyeanza kutafsiri ndoto ya nani? Baada ya kumpa koti lenye rangi nyingi, akawa amempa upako wa kuweza kuota. Na baada ya Yusufu kuanza kuota, baba yake akaja akaanza kumtafsiria ndoto. Watu wengi sana tumewafanyia impartation, lakini ni watu wengi sana hatujawafundisha namna ya kutafsiri ndoto. Ni kama ukiwa na mtoto ukampa zawadi ya gari, yule mtoto akaja akaingia kwenye hilo gari, ni lazima umfundishe namna ya kuweza kufanyaje, kuendesha. Kwa Yakobo alikuwa anajua kitu cha kwanza alimpa hiyo impartation, lakini kitu cha pili akamfundisha namna ya kuweza kutafsiri ndoto. Mwanzo 37 mstari wa 19 mpaka 20. Waliambiana, tazameni, yule mwota ndoto anakuja. Ndugu hao 11. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo. Biblia nyingine inasema ndani ya birika. Hii inaongea ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo, na baadaye Tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini. Halafu tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Ona ndugu wao 11. Ona wanachokiwaza, ona wanachokisema. Siku zote watu wengi wanaopinga kuhusiana na wito wako sio watu wa mbali, ni watu wa kwenye familia unayotoka, ni baadhi ya marafiki zako. Maana yake hawa ndugu 11 hawataki kuona zile ndoto zikitimia, na hawajui yamkini baadaye zitakuja kuwasaidia, lakini kwa sasa hawatamani waone ndoto za Yusufu zikitimia. Hawa watu walikuwa very clever, walikuwa wanajua mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ona kitu kinachotokea. Yosefu alipowafikia ndugu zake, wao wakamvua kanzu yake. Waliamua kumvua kanzu yake. Maana yake nini? Maana yake Yusufu hatakuja kuota ndoto. Baada ya Yakobo kutoa tu lile koti akampa Yusufu, hapo ndipo Yusufu akaanza kuota ndoto. Ngoja nikwambie kitu. Wao walikuwa wanataka kumuua. Kama walikuwa wanataka kumuua wangemuingiza tu kwenye shimo, si ndio? Lakini kwa nini wamvue kanzu? Ile kanzu baada ya kuivua wakaipeleka kwa baba yake. Umeelewa manake? Manake tunarudisha upako kwa nani? Mwambie mwenzako mambo ya nyota.
Mambo ya nyota.
Biblia inasema hivi, kisha wakamshika na kumtupa shimoni. Ona Biblia inasema hivi, lakini shimo halikuwa na, manake mashimo yalikuwa na nini? Manake katika yale mashimo yote yalikuwa na maji, lakini kwa sababu ya ile nyota tu ikakausha kwanza yale maji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikakausha kwanza yale maji. Biblia inasema hivi, nisomee mstari.
Mstari wa 24. Kisha wakamshika na kumtupa shimoni, lakini shimo hilo halikuwa na maji.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini shimo hilo halikuwa na maji. Kwa mara ya kwanza Mungu kaanza kumnusuru Yusufu. Nyota yako ikupiganie.
Amen.
Nasema nyota yako ikupiganie. Yusufu toka kuanzia mstari huu na kuendelea kote hakuota ndoto. Kwa nini? Kwa sababu ya vazi. Sio umerudisha kwa nani? Kwa baba. Na baba alikuwa anajua, akamuingiza kwenye dimension nyingine mpya ya kutafsiri. Mungu huwa anakuingiza kwenye dimension mpya kabla ya adui hajaanza kufanya kitu anachotaka kukifanya.
Amen. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na kwamba ndugu zake walichukua hilo koti wakarudisha kwa babake, lakini baba yake alishaanza kumtafsiria ndoto. Dimension aliyokuwa anatumia, alikuwa anatumia dimension ya baba yake ya kutafsiri. Nataka tuangalie mfano wa Abrahamu. Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 4 na wa 5. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao. Kwa nini anaongea kwa habari ya uzao huku akiongelea habari ya nyota? Kwenye kila uzao atakaokuwa nazaa katika ulimwengu wa roho una nyota. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kazihesabu nyota. Kumbe nyota huwa zinahesabiwa. Wewe niongee prophetically. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi sana Ukiwa unamwangalia mtu utaona nyota yake ikiwa juu yake, na mara nyingi nyota ikiwa juu ni ishu ya kiuchumi, na nyota ikiwa kwenye paji la uso ni ishu ya kibali. Na kuna watu wana nyota zaidi ya moja, wana nyota tatu, wana nyota nne, wana nyota tano. Inategemea na huyo mtu. Muulize mwenzako, una nyota ngapi? Amekwambiaje?
Haelewi kinachoendelea.
Kuna mtu akasema 12. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza.
Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 41. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata katika nyota na nyota.
Rudia.
Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia ya Kiswahili inaongelea fahari, na ikiongelea fahari unakuwa huwezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua habari njema.
Uko uzuri wa jua, wa mwezi na wa nyota, hata nyota nazo huhitilafiana kwa uzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Huitilafiana, maana yake zinatofautiana. Kwa hiyo kuna nyota ambazo zinawaka sana, kuna nyota ambazo zinawaka medium, kuna nyota ambazo haziwaki sana. American Standard Version 9.
Corinthians chapter 15 verse 41. There is one glory of the sun and another glory of the moon and another glory of the stars, for the star differs from star in glory.
There's one glory of the sun and another glory of the moon and another glory of the star. For one star is different from another star. Manake kuna tofauti ya nyota. Nyota zinatofautiana. Nyota nilionayo mimi na alionayo John Sembatwa ziko tofauti. Nyota nilionayo mimi na alionayo Sia ziko tofauti. Mwambie jirani yako kwamba wewe una nyota lakini sijui iko kwa kiwango gani. Sasa nataka kuongea tofauti ya hizo nyota. Kwa mfano, mtu ana nyota ya biashara, sawa eh? Kuna mtu anauza toothpick, anachukua Kariakoo, ana duka lake hapa Sinza. Lakini kuna mtu anazifuata hizo toothpick China. Umeona tofauti eh? Wote wana nyota, lakini hizo nyota zinatofautiana. Ndio maana ukianza kuelewa hili, hakuna namna utakuwa na wivu na mtumishi mwenzako. Kwa yeye akifufua watu, mimi nitakuwa na base kwenye material. Yeye akitoa prophecy, mimi nafanya hivi. Hakuna shida ya wivu hapo. Andika utofauti wa nyota. Sasa hapo ndipo utakapojiweka wewe uko katika level ipi. Kuna aina tatu za nyota. Namba moja ni nyota angavu. Hawa watu katika maisha huwaga wanastawi tu, kuanzia mwanzoni mpaka mwisho, wao wanastawi. Unajua, nikiwa nakufundisha hivi kuna watu utaanza kuwaona. I'm telling you, kuanzia shule ya msingi yeye alikuwa anafaulu tu, kafika sekondari anafaulu tu, ukasema ngoja tumuone chuoni. Chuoni kafaulu. Mnakuja kwenye kutafuta kazi, wewe unatafuta kazi mwaka mzima, yeye mwezi mmoja kapata kazi. Kama hajapata kazi au kafungua biashara. Wewe umefungua Kariakoo, yeye kafungua Ubungo, lakini yeye aliyofungua Ubungo anauza kuliko wewe wa Kariakoo. Na huyu mtu unakuta hajawahi kuokoka. I'm telling you the truth. Hajawahi kuokoka na wewe umeokoka. Lakini ukimwangalia huyu mtu kuanzia mwanzoni mpaka mwisho wake huwa anastawi tu. Umemwona mtu naye? Au ni wewe?
Yes. Hawa watu kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye hatima zao huwa wanastawi. Na huyu tuwezi kwenda kumhubiria kwamba kuna mzimu, atampenda Mungu kwa sababu ameamua kumpenda Mungu. Kuna kipindi nilikuwa Belgium, nikakutana na huyo pastor. Huyo pastor akasema, watu wa huku hautaki kuwahubiria shida. Shida unatakiwa kuzubiri Afrika. Nilisikitika sana. Kaambia watu wa huku ni kuwaelezea tu upendo wa Yesu. Basi. Kwa sababu ni kweli watu wa kule hawana shida. Wanampokea Yesu kwa sababu wameamua kumpokea Yesu. Ukija huku nyumbani Tanzania, ukawekewa madhabahu pale, huko kijijini, utawahubiria watu ile injili ya kuchoma kwamba usipookoka kuna vitu hivi na hivi na hivi havitafanikiwa. Mtu anaanza kuumia moyoni, ngoja bora nikaokoke, anakuja naokoka. Lakini watu wa namna hii, wao maisha yao yote kuanzia mwanzo mpaka kwenye hatima zao ni kama wameandikiwa breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, nyota za wastani. Mara nyingi watu wa namna hii huwa wanakuwa kawaida tu. Anafanya mtihani wa darasa la 7, kwa kuna max labda 51, ikapata 52. Kavuka. Kwenye maisha yeye sio tajiri, sio maskini, yupo hapo katikati tu. Hata ikija kwenye biashara wanakuwa hapo katikati, sio maskini, sio, yupo hapo. Namba 3 ni nyota ambazo zinawaka kwenye hatima. Mara nyingi sana huyu mtu toka akiwa mtoto huwa wazazi hawamuelewi. Ukiangalia matokeo yake sio tu yanakuwa ya kawaida, yanakuwa ya chini. Mara nyingi sana watoto wa namna hii huwa wanachukuliwa poa sana. Huwa wanachukuliwa poa sana. Na maisha yao mara nyingi sana huwa yanakuwa magumu sivyo kawaida. Mtu kama huyu ukiingia naye kwenye mahusiano, kama wewe ni mwanamke, utasikia kwamba ile hela naisikilizia. Wanawake wanaelewa. Unasikilizia kutoka wapi? Mara nyingi sana maisha yao yanakuwaga ni magumu isivyo kawaida. Kwa nini yanakuwa ni magumu? Kwa sababu Mungu huwa anawaandaa kwa ajili ya hatima. Mungu anajua kwamba kuna kukosa kodi, lazima na wewe ukose kodi. Kuna issue ya kulipia watoto shule, lazima na wewe unakosa kuwalipia watoto shule. Kwa Mungu anaanza kukupitisha kwenye kila eneo. Lengo lake Mungu ni kubwa sana, maana ana mpango wa kuja kukuheshimisha kwenye hatima yako. Wewe ukiangalia hapo kuna sehemu utakuwepo. Nataka tuangalie kisa kimoja ambacho kilitokea kwa Ayubu. Kitabu cha Ayubu 1 mstari wa kwanza.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamsema Ayubu kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu sana. Na sio tu mwaminifu, alikuwa ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa na hela sana. Pamoja na yeye kuwa na hela, lakini bado alikuwa mtakatifu. Kuna msemo unasema kwamba pata hela tuone tabia. Sasa yeye alikuwa na hela, lakini tabia yake Biblia imesema alikuwa ni nani? Ni mtakatifu. Mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, soma mstari wa 6 mpaka 12.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu mcha Bwana bure?
Mstari wa 10. Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Mstari wa 12. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana alikuwa na watu wake, mara shetani akaja, na shetani alipokuja Bwana akamuuliza shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Sasa ona kitu anachokisema. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote. Maana Ayubu anaweza kukufuru, lakini kama utaondoa huo ukingo, Bwana Yesu asifiwe. Kama utaondoa huo, Yesu akamwambia, Mungu akamwambia, haina shida, nitautoa huo ukingo, lakini usifanyaje? Usimguse. Muda wote nimekuwa nikijiuliza ni nini ambacho kilitokea kwa Ayubu. Mpaka juzi Roho Mtakatifu ananifunulia ili andiko, nilishangaa sana. Ayubu 29 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kisha Ayubu akaendelea na mithali yake na kusema, laiti
Subiri kwanza. Light. Akisema light anamaanisha nini? Kujuta, si ndio? Anasema light,
ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema light ningelikuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale. Anaongelea miezi ipi? Ile miezi ambayo alikuwa na Bwana, si ndio? Ndio anayozungumzia. Anasema laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale. Ona kitu anachosema hapo, mstari wa 3. Hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani. Manake anazungumzia nini? Anazungumzia nyota ilikuwa juu yake, ambayo hiyo nyota ilimsababisha akakua kiuchumi. Anasema hapo taa yake ilipomulika juu ya kichwa changu, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Pamoja na kwamba kulikuwa kuna giza kipindi hicho, lakini mimi nilitembea hiyo taa ya Mungu ikiwa wapi? Juu yangu. Manake hiyo nyota ikiwa bado juu yangu. Anakumbuka kipindi ambacho kimepita. Sasa kwa nini anakumbuka? Kwa sababu hiyo taa imeondoka. Kwa nini mtu ajutie? Kwa sababu hiyo taa imewekwa giza, hakuna tena hiyo taa. Manake nyota ambayo alikuwa nayo Ayubu, ambayo ilikuwa juu, na kupitia hiyo nyota alikuwa anaweza kupita kwenye giza, maana taa ya Mungu ilikuwa inamwakia. Ndio maana Ayubu alifanikiwa sana. Lakini hiyo nyota imefanyaje? Imeondoka. Kwa nini nyota imeondoka? Kwa sababu shetani alishaambiwa ukamguse Ayubu, ila usije ukamgusa. Kwa shetani akasema hamna shida, kitu ambacho mimi nitakifanya kwa Ayubu, nitaenda kuweka giza kwenye nyota yake. Nikishaweka giza kwenye nyota yake, hakuna kitu ambacho kitaenda. So shetani alipoweka giza kwenye nyota, Ayubu mara kaanza kuumwa, watoto wake mara wakaanza kufa, ng'ombe zake mara zikaanza kuibiwa, kila kitu chake kikaanza kwenda isivyokuwa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu shetani alizima nyota. Ni mfumo au ni baraka ambayo inamwezesha mtu kuweza kuishi akiwa hapa. Nilikuwa najiuliza, shetani alikuwa amefanya nini mpaka maisha yakabadilika kwa kiasi hicho? Nisikie. Unajua, kwa mfano, Yoni ana wito, si ndio? Ana wito wa kumtumikia Mungu. Sasa shetani akiamua Kumgusa John kwa wakati mwingine anaweza kugusa wito wake. Akija hapa kanisani hamna mtu anayekuwepo. Jumatano saa 12 kamili, lakini hakuna mtu aliyekuwepo. Unabaki wewe mwenyewe tu. Huna wa kumhubiria. Shetani anaweza akaamua kufanya shindwe kusoma neno la Mungu. Akishindwa kusoma neno la Mungu atapungukiwa na mafunuo, si ndio? Shetani anaweza kumfanya akashindwa kuomba. Hapo shetani amegusa wito. Ni tofauti shetani akigusa nyota. Akigusa nyota, vitu vyote, sio wito tu, vitu vyote vinakuwa viendi. Watoto wake shule ni shida, mke wake ni shida, ana walinzi jioni pale, walinzi nao wanaleta shida, yaani kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kwenye maisha yake kinakuwa ni shida. Ndicho ambacho shetani aliamua kukifanya. Sitagusa nafsi yake, sitagusa Ayubu, lakini vitu vyake vyote lazima niviguse. Simama hapo ulipo.